Ahmed, mechi imemalizika. Kwa sheria za CAF tumeondolewa kwenye michuano. Maoni yako ni yapi na mechi ilikuwaje na unazungumziaje mazingira mazima tangu tumefika hapa na mpaka sasa mchezo umemalizika na ratiba zingine kiujumla ambazo zitafuata?
Katika nyakati ambayo wanasimba tunapaswa kujivunia sana kuhusiana na timu yetu, basi ni nyakati hii. Ni maendeleo makubwa timu yetu imeonyesha. Miaka miwili ilikuwa ni tabu kweli kweli kupata hata sare katika uwanja wa Cairo ama kupata hata sare katika mechi dhidi ya Al Ahly katika uwanja wa hapa nyumbani kwao, lakini hii leo kila mmoja ameshuhudia dakika 90 ambazo zimekuwa chungu kwa Al Ahly wenyewe. Lazima tuweke katika kumbukumbu ya kwamba imewalazimu Al Ahly kuchomoa ili kujihakikishia nafasi ya kwenda hatua inayofuata. Simba kwenye ubora wetu hii leo tumeweza kupata goli la kwanza. Ni miaka mingi imepita Simba Sports Club haijapata bao katika nchi ya Misri, lakini hii leo Simba anakwenda kupata bao dhidi ya Al Ahly, timu namba 1 barani Afrika. Tena sio tu kupata bao, yani umefungwa 5-1 unapata bao la kwanza la kuongoza. Kama tungekuwa strong enough kuweza kuhimili pressure, maana yake ni kwamba tusingeweza kuruhusu bao la kuchomoa na hatimaye Simba angeenda hatua inayofuata. Lazima tujivunie kwa sababu timu yetu inaonyesha progress kubwa. Simba ya jana sio Simba ya leo, Simba ya leo sio Simba ya kesho. Unaona kabisa mission yetu inazidi kusogea hatua kubwa kwenda mbele. Hii leo hakuna ambaye anaamini, tunaamini kabisa pamoja na kwamba tumetolewa, lakini Afrika imeshtuka, imeshtuka kumuona Al Ahly anasonga mbele kwa aggregate. Sijui mara ya mwisho ni lini Al Ahly anasonga mbele kwa idadi ya goli la ugenini, maana ambacho kimemvusha hii leo Al Ahly ni idadi ya goli la ugenini ambalo alilipata Dar es Salaam na wala sio kutuzidi. Na hii mechi hii imeonyesha ni kwa namna gani tumewathibitishia AFL, CAF pamoja kutuchagua Simba kushiriki haya mashindano. Wameona ushindani halisi ambayo tumeuonesha. Tumeonesha maana halisi ya kuwa katika nane bora ya michuano mipya barani Afrika. Tumeonesha ushindani halisi, kila mmoja ndani ya Afrika na nje ya Afrika amesisimka na kile ambacho kimeonekana katika uwanja wa Cairo International Stadium. Tumeonesha klasi ya hali ya juu sana. Unaweza kasema hii mechi ilikuwa na hadhi ya kuwa hata fainali, na rasmi natamka ya kwamba dabi ya Afrika hivi sasa ni Al Ahly dhidi ya Simba. Tumeona ukubwa wa Simba hii leo, tumeona ni kwa namna gani mashabiki wa Al Ahly wanaondoka uwanjani vichwa chini wakiwa haamini kile ambacho kimetokea. Tumeona namna wachezaji wa Al Ahly walivyoshukuru baada ya filimbi ya mwisho. Hii yote ni kazi ngumu ambayo Simba Sports Club tumewapa. Niwaambie tu wana Simba ya kwamba Simba yetu mafanikio tunayoyataka wala hayapo mbali, yanaonekana kwa macho ya kawaida. Simba yetu inapiga kila siku, Simba yetu inasonga mbele kila siku, bora wa wachezaji wetu unaongezeka kila siku, kila siku Simba inaongeza thamani katika mashindano husika, na leo tumethibitisha hilo. Hakuna ambaye analaumiwa. Ambacho kimetutoa hii leo ni bahati tu, lakini ubora baina ya Simba na Al Ahly tulikuwa sawa. Kuanzia mechi ya kwanza ubora ulikuwa sawa, mechi ya pili ubora ulikuwa sawa. Hakuna namna yeyote ile ambapo Al Ahly ametuzidi hata sehemu moja. Dar es Salaam ubora ulikuwa sawa 2-2. Cairo ubora umekuwa sawa 2-2. Kusema ukweli 1-1. Kusema ukweli wana Simba tunayo sababu kubwa ya kujivunia timu yetu. Tunaweza tusifurahie sana kwa sababu hatujatimiza malengo ya kumtoa Al Ahly. Ndiyo malengo yetu, lakini lazima tujivunie ya kwamba kifo cha Al Ahly mikononi mwa Simba hakipo mbali.
Sawa, Afrika ukiitazama na ukisikiliza kile ambacho kimewatoa hii leo kanuni ndicho ambacho Afrika pia inapigia kelele, ikiwezekana bao la ugenini liweze kuondoshwa. Labda pengine wewe una ushauri gani kwenye kitu kama hiki hasa kwa CAF, nini wakifanye? Kwa sababu barani Ulaya tunaona wameondosha goli la ugenini.
Mazingira ya Afrika na Ulaya yana tofauti kubwa sana. Kwa hiyo kwa Ulaya wenyewe wali assess wakaona watoe goli la ugenini. Kwa Afrika bado goli la ugenini linahitajika kuendelea kusalia. Linaweza likakuumiza hii leo goli la ugenini kwa sababu haliko upande wako. Lakini kama tungeenda 3-3 pale Cairo International Stadium, manake ni kwamba Simba tungefaidika na goli la ugenini. Kwa hiyo usilikatae goli la ugenini kwa sababu msimu huo ama mwaka huo ama mechi hiyo goli halijakaa upande wako. Kuna siku utalihitaji goli la ugenini. Na hii leo Simba Sports Club tumeondolewa na goli la ugenini. Lakini kumbuka sisi tumemtoa Power Dynamo kwa goli la ugenini. Kwa hiyo bado linahitajika kuwepo, na issue tu ni kwamba nani ananufaika ama nani anafaidika na goli husika. Na sisi tulifahamu ya kwamba kuna goli la ugenini, wala sio surprise. Kwa hiyo tungeweza kufanya vizuri zaidi ili na sisi tunufaike na goli la ugenini. Tumetolewa, hatuna wa kumlaumu, bali tunakwenda kujivunia timu yetu. Wachezaji wetu hii leo wameonyesha klasi ya hali ya juu sana. Wamevuja jasho kwa ajili ya Simba, wamepambana pakubwa kwa ajili ya Simba, hawajaonesha tofauti yoyote. Yani the only difference uwanjani pale ilikuwa ni mshahara wa Percy Tau na Mohamed Hussein Tshabalala, lakini quality ya dakika 90 ilikuwa the same. Tofauti pale ilikuwa ni mshahara wa Ngoma na Aliou Dieng, lakini dakika 90 kiwango kilikuwa sawa, na hiki ndicho ambacho tunakipigania kila siku, nyota wetu waweze kuongeza viwango vyao. Na kusema ukweli, wachezaji wetu, benchi la ufundi wanastahili heshima na wanastahili sifa kubwa. Na mashabiki wa Simba niwaambie tu kwamba anaweza akatokea mtu akapiga kelele awezavyo, lakini sisi tunasalia kuwa ni washindi Afrika hii.
Ahmed, hili limeshamalizika, nini sasa ambacho kinafuata ambacho kipo mbele yetu? Lakini pia ni nyakati ya kuzungumza na mashabiki ambao tulikuwa nao hapa Cairo, kwa sababu kuna wengine ambao tumewakuta, kuna wengine ambao tuliongozana nao wamefika paka hapa Cairo, lakini pia baadhi ya mashabiki ambao wako nyumbani Tanzania na maeneo mengine ambao walikuwa wanatufuatilia. Ni nyakati za kuweza kuzungumza nao, na kama klabu nini ambacho kinafuata sasa ambacho kipo mbele yetu na nguvu tuweze kuzielekezea huko.
Mashabiki wa Simba Sports Club, narudia tena, sisi ni washindi na hili nalizungumza kwa kinywa kipana sana. Simba Sports Club inakuwa ndio timu pekee ambayo imeondolewa mashindanoni pasina kufungwa. Waliobaki wote watafungwa na kuondolewa mashindanoni. Rejea mechi ya kwanza, kila watu wamefungwa. Mechi ya pili Simba tumecheza hii leo, tumetoka sare. Mechi zinazoendelea huko kuna watu itawalazimu wafungwe waondolewe mashindanoni. Simba Sports Club katika timu 8, Simba inaondolewa mashindanoni pasina kufungwa. Na sio pasina kufungwa, tumecheza sijui na Enyimba, tumecheza nani, tumecheza na Al Ahly, ambapo Al Ahly kama angecheza na timu yoyote Afrika hii angemfunga nyumbani na ugenini. Tunakumbuka fainali ambayo walicheza hapa na Wydad, namba 2 kwa ubora Afrika. Wydad alikufa goli 2 hapa, akaenda nyumbani kwao 1-1, Al Ahly anakuwa bingwa. Lakini mbele ya mnyama Simba Sports Club, timu namba 7 kwa ubora duniani, anachukua sare Benjamin Mkapa, anachukua sare Cairo, mnyama anaondolewa kwa tofauti ya goli la ugenini. Kwa hiyo wana Simba tunayo sababu kubwa ya kutembea kifua mbele. Tusiwasikilize wale wabezaji ambao kwanza hawajui nini maana ya African Football League. Yaani hata wakiwa wanacheka hawajui wanacheka kitu gani, kwa sababu hii michuano hawaijui. Hata wakiwa wanazodoa hawajui wanazodoa kitu gani, kwa sababu hii michuano hawajui. Kwa hiyo tuachane na hao watu, sisi tukae tuchekane na Al Ahly, na Al Ahly hana uwezo wa kutucheka Simba Sports Club, kwa sababu wameondoka pale uwanjani kichwa chini baada ya kuwapelekea moto mbaya. Kwa hiyo wana Simba lazima tujivunie. Kitu muhimu ni kwamba progress ya timu yetu inaonekana. Simba ya jana sio Simba ya leo. Simba ya msimu uliopita sio Simba ya msimu huu. Unaona kabisa timu inatoka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bora zaidi. Na mission yetu ya kumtoa Al Ahly pale kwenye namba 1 barani Afrika wala haiko mbali wana Simba, wala haiko mbali na wala sio jambo la kumithilika. Ni jambo ambalo tukiendelea kukaza kivitendo Al Ahly tunamshusha pale. Hakuna timu yoyote Afrika hii ambayo inatamani hivi sasa kucheza na Simba Sports Club. Hili limekwisha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumewalipa FIFA, CAF pamoja na AFL dhamana waliotupa. Mashindano haya ni mapya, wengi hawaelewi, kwa hiyo ilikuwa lazima tuyanogeshe in terms of ushindani, na kweli tumeyanogesha, watu wenye mashindano yao wamefurahi. Hili limekwisha. Mbele yetu kuna vitu viwili vikubwa. Kuna ligi ya NBC Tanzania Bara, tunao kazi kubwa ya kwenda kurejea kileleni, lakini kama haitoshi tuna Champions League baadaye itaanza. Hiyo ndiyo project yetu ambayo imesalia huko mbele, na kwa timu hii tunayoiona hivi ya Simba hivi sasa, tunaiona ikifanya vizuri zaidi ya miaka yote kwenye CAF Champions League.
Ahmed Ally, unaweza ukazungumzia hili kwa sababu yapo mengi ambayo yanazungumzwa. Kikubwa ni kwamba Simba ameiteka Cairo, Simba ameiteka Misri, lakini ule uteja wa kuwaitia Al Ahly iendelee na mashindano bado upo, kwa sababu watu wengi walidhani, hata Al Ahly wenyewe walidhani kwamba leo mnaenda kuwatoa hapa nyumbani kwao. Nini ambacho mnakikusudia nyinyi kama uongozi kwamba iwe mwisho sasa, kwa sababu Al Ahly wamekuwa wakijipa kifua na matumaini kwamba tumewatoa kwenye mashindano?
Hawa ni Al Ahly, yani lazima utambue ni Al Ahly, timu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Timu zote za Afrika zimeshindwa kumtoa Al Ahly. Timu zote za Afrika zaidi ya 300. Ni Simba Sports Club ambao tumetangaza vita ya makusudi ya kwamba tunaitaka namba 1 Al Ahly. Yani hatuwazi kumpita Wydad, kumpita Raja, kumpita Mamelodi. Sisi tunawaza makubwa zaidi, tunawaza kumfikia mwenyewe Al Ahly. Na tunamshukuru Mungu tunapata nafasi ya kucheza naye. Najua tukiwafunga hawa wengine watasema mnawafunga hawa wengine ama mnacheza na hawa wengine. Uzuri ni kwamba tunacheza na yule ambaye tunamtamani siku zote. Ni rahisi mission yetu kufanikiwa kwa haraka. Lengo letu lilikuwa ni kumtoa Al Ahly, lakini kwa hiki ambacho tumekipata sisi kama Simba we are proud of, kwa sababu ni kazi kubwa ambayo imefanyika. Nimekupa mfano hapa Wydad kwenye finali alishindwa kushinda hata mchezo mmoja dhidi ya Al Ahly. Alipasuka mechi zote mbili. Simba Sports Club hajafungwa na Al Ahly, anaondolewa kwenye mashindano kwa idadi ya magoli. Yani laiti kama Dar es Salaam tungeshinda goli 2-1 tu, hapa tulikuwa tunakwenda hii leo kwenda nusu finali. Kwa hiyo malengo hayajatimia, lakini tunayo sababu ya kujivunia timu yetu. Tunayo sababu ya kuwashukuru na kuwapongeza wachezaji wetu. Wamefanya kazi kubwa ya kutuheshimisha. Hii leo hapa Misri hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akaibeza Simba. Kila mmoja anaihofia na kuiogopa Simba kwa aina ya performance ambayo tumeonyesha. Hii sio timu ya kawaida, hii sio Simba ya kawaida. Yapo mengi mazuri tunakusudia kuyafanya huko mbele. Wana Simba, tuendelee kushikamana. Muda si mrefu mafanikio yetu Afrika hii hayako mbali. Hii leo pamoja na kutolewa, lakini tunao hakika ya kwamba Afrika imeshtuka na Simba Sports Club. Tuliishtua Afrika Casablanca msimu uliopita kwenye robo finali, wakaamini labda tumebahatisha, lakini hii leo tumeshtua tena Afrika, tena mlangoni kwao kwa Al Ahly.